Ni zaidi ya miezi 4 hadi sasa tangu Nandy ajifungue, lakini pia ni zaidi ya miezi 5 kama sikosei tangu Nandy afunge ndoa na Billnass. Hivyo sasa hivi Nandy pamoja na Billnass wanaishi kama mume na mke, lakini kuna mabadiliko machache ambayo yameonekana, na haya mabadiliko yameshangaza sana watu, kwa sababu mara nyingi sana tushazoea kwa tamaduni zetu, mwanamke akijifungua atakaa sana ndani, hivyo itapelekea kujiachia sana, anakuwa hapendezi, anakuwa hasuki nywele, anakuwa anavaa nguo za ajabu ajabu, kwa sababu mara nyingi sana anakuwa hana shughuli inayomfanya atoke nje, na hiyo inapelekea kujiachia sana, muonekano wake kuwa wa kawaida sana. Lakini imekuwa ni tofauti kwa mwanadada Nandy. Nandy sasa hivi ukimtazama Nandy wa siku za nyuma na Nandy wa sasa hivi, anazidi kupendeza kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Sasa kuna hizi video ni mpya kabisa ambazo ameziposti kupitia akaunti yake ya Instagram na Snapchat. Hizi video zinaonesha juu mpaka chini, na kitu ambacho kimetushangaza zaidi, tulihisi kwamba Nandy sasa hivi akijifungua ataweza kunenepeana na vitu kama hivyo kama ambavyo najua, lakini Nandy ametuprove wrong kabisa. Nandy alichokifanya yeye amejipendezesha zaidi na muonekano wake upo kama ifuatavyo. Hebu tazama kwa makini kabisa hizi video mbalimbali ambazo Nandy amezipost kupitia Snapchat yake, utaona namna gani Nandy sasa hivi amependeza. Lakini watu wanajiuliza, Nandy alikuwa na shepu nzuri sana, lakini sasa hivi ni kama shepu yake imeongezeka hivi. Hebu itazame kwa makini kabisa, itazame kwa makini kabisa na utaniambia unahisi Nandy amefanyaje, kwa sababu kama mazoezi alipata muda saa ngapi wa kufanya mazoezi, lakini shepu yake imependeza sana. Na pale chini kuna comments mbalimbali. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hau Nandy na yeye alienda Uturuki kimya kimya kwa ajili ya kuongeza shepu na kuwa na muonekano mzuri kama wanawake wengine sasa hivi wa kisasa wanavyofanya. Hii shepu imeshangaza watu wengi sana. Itazame kwa makini na hapo chini utaniambia unahisi Nandy hii shepu yake natural kabisa au kuna vitu ametumia kama vile Muna Love alivyotumia, na inasemekana pia kuna Hamisa naye pia ametumia vitu kama hivyo. Hapo chini utaniambia. Lakini watu wengi wanampongeza kwa sababu mara kwa mara tulitarajia, kwa sababu ametoka kujifungua kama miezi 3 iliyopita, basi tukahisi kwamba atanenepeana, atakuwa anakaa ndani tu ajipende, asuki nywele na vitu kama hivyo. Lakini Nandy amefanya mabadiliko mazuri sana na anazidi kumfurahisha mume wake, kwa sababu kila mwanaume anapenda mwanamke wake apendeze, mwanamke anakuwa smart na kuwa anapendeza zaidi, na ndicho ambacho Nandy anakifanya katika kuhakikisha kabisa kwamba Billnass jicho lake linakuwa ni kwa Nandy tu na si kwa mwanamke mwingine. Asante sana. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na updates mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.